Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa siku ya leo, video mpya ambaye Turkey amenunua ndege za kivita 20 kwa UK. Hizo ndege zimekuwa ni ndege za kwanza nchi za Waarabu sasa hivi zinaanza kuchukua, na UK wamefanya ushirikiano kati ya UK na Turkey kufanya biashara. Habari yetu ya pili ni Al-Qassam wakiwa na Egypt. Egypt wamepewa ruhusa na Israeli kuingia Gaza kwenda kuchimba ile mili ya Waisraeli iliyokuwa imekosekana kipindi hiki cha vita, walikuwa wamekufa pale, lakini sasa hivi wamepewa ruhusa Egypt waingie waanze kufanya kazi rasmi pale Palestine. Habari nyingine itakayofuata ni msemaji wa Israeli akiwa kwenye redio yao ya FM ya Guardian Sasrao. Hiyo kwenye Guardian Sasrao, msemaji wa Israeli alikuwa anaongelea kuhusu kwa nini hawawezi kukubali Turkey aje pale Palestine, kama jeshi lao la ceasefire imekuwa, lakini haiwezekani jeshi la Turkey liende pale. Wana madai mengi wakiwa wanadai kuhusu Turkey, wanasema kuwa Turkey hatuwezi kumwamini aje pale Gaza. Tutaanza na habari ya Prime Minister wa UK upande wa kuwauzia Turkey hizo private jet ambazo ni private jet 20 za kivita. Ni ndege ambazo zina umuhimu mkubwa sana. Kwanza tutaanza na jinsi walivyosaini mikataba na nitawapa habari tena jinsi alivyoongea na watu wake wa UK kuambia kuwa wamefanikisha walichokuwa wanachokitafuta. Kuanzia sasa hivi UK itakuwa imetengeneza hela nyingi sana kuhusu hizo ndege, bilioni 8 sio mchezo. Wanasema ni hela nyingi sana UK imeingiza kwa kipindi hiki. Tuanze kuangalia video yetu.
€9 billion to purchase 20 Eurofighter Typhoon jets. Turkish President Recep Tayyip Erdogan hailed the agreement as a, quote, new symbol of the strategic relationship between the two close allies. And British Prime Minister Keir Starmer added that the agreement provides the option for the sale of more jets in the future.
Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine dair uygulama düzenlemeleri heyetler arası görüşmelerde imzalandı. Bu mutabakatı iki yakın müttefik olarak aramızdaki stratejik ilişkilerin yeni bir nişanesi olarak görüyorum.
Our countries may sit at either end of Europe, but we're strong partners, working more closely together now than ever before. We're united behind our collective security as NATO allies.
The jets are manufactured by a group of countries, including the UK. The deal over the summer followed shortly after
Okay, nataka niwaonyeshe tena habari ya pili ambayo ndio hiyo hiyo baada ya kwenda kusaini mikataba, alivyorudi UK alivyowajibu. Alikuwa anaongea na wananchi wa UK akiwaambia kuwa tumefanikisha katika kitu kikubwa tulikuwa tunakitafuta. Sasa hivi tumewezesha kuuza ndege 20. Katika hizo ndege 20 ni kitu kikubwa sana kwa sisi UK tumeuza, kwa sababu ni hela nyingi sana ambayo tunaitegemea itaingia. Bilioni 20 sio hela ndogo, ukiangalia katika matumizi ya sasa hivi ni hela nyingi sana. Sasa Turkey anatakiwa aendelee kufanya kazi na UK kuanzia sasa hivi. Tusikize habari yake.
A really good day for the United Kingdom, a really good day for jobs. So today we're signing a really big deal with Turkey for the provision of Typhoons, 20 Typhoons, £8 billion worth of work for the United Kingdom. But more importantly, bringing us together strategically with Typhoons. You can see these Typhoons here parked up in Turkey. They've come across to mark the occasion. So a really good day for the United Kingdom, a really good day for jobs.
Okay, mmemsikia anachosema. Anasema ni kipindi kizuri sana kwa upande wa UK, tumefikia sehemu pazuri. Sasa hivi tumeuza ndege 20 ambazo ni ndege za kikwetu za kwao wenyewe watu wa UK. Sasa anasema ni muonekano ambao sasa hivi tunajiendeleza vizuri. Licha ya hiyo tena anasema tumeongelea kuhusu biashara mimi na Turkey.
Tuna mpango tujenge upande zote mbili mpaka upande wa security, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana, na tufanye uhakika kuwa amani pande zote mbili zinalindwa, iwe ni kwa Turkey au ni kwa UK. Tuende kwenye habari yetu nyingine ambaye ni redio ya Israeli ile FM Sajo, ile alikuwa anaongea pale, alikuwa anatuma message tena ya pili kuhusu Turkey. Unajua Turkey sasa hivi amenunua zile private jet, watu wana wasiwasi isije ikawa ana mpango wa kuja pale Gaza kwa mpango mwingine. Sasa watu hawajui, lakini tusikilize mzee.
Countries that want or ready to send armed forces should be at least fair to Israel. They shouldn't be so supportive maybe, but they shouldn't be hostile to Israel. But unfortunately, mainly during the last 2 years, but even before that, Turkey led by Erdogan led hostile approach against Israel, included not only hostile statements, but also diplomatic and economic measures against Israel. So it is not reasonable for us to let their armed forces enter to Gaza Strip, and we will not agree to that, and we said it to our American friends.
Anasema kwamba hatuwezi kukubali kuwa Turkey iingie hapo Gaza kuja kufanya amani, kwa sababu kuna jeshi linataka lianze kwenda kule Gaza kwenda kulinda usalama wa Gaza. Wamesema hatuwezi kukubali Turkey waje na nchi nyinginezo ambazo za Kiarabu. Alisema Turkey alikuwa anawasapoti wale kipindi kile, sisi tulikuwa kwenye kipindi kigumu cha kupigana na hao watu, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza akiwa anawasapoti wale watu ili wawe na nguvu kwetu sisi. Sasa hivi hatuwezi kusema Turkey naye jeshi lake lije pale, hapana, hatuwezi kukubali. Na kingine amesema tunataka mtu yoyote atakayekuwa anakuja pale Gaza awe anaangalia kwanza maslahi ya Waisraeli, sio maslahi ya ile nchi wala sio maslahi ya wale watu. Ina maana anamaanisha maslahi ni ya Waisraeli kwanza. Namba moja, lazima uangalie maslahi ya Waisraeli. Hiki kitu kinachofanyika ni kizuri kwa Waisraeli, hiki kitu kinachofanyika ni kibaya kwa Waisraeli. Kama ni kitu kizuri kwa Waisraeli, unapewa muda wa kufanya kazi, lakini kama sio kitu kizuri kinawasaidia Waisraeli, ina maana hawakutaki ufanye kazi pale Gaza. Sasa na Turkey ndiye aliong'ang'ania, anasema na mimi nakuja. Egypt pia ndo hao wanaosubiriwa nao waje wapi? Waje pale. Sasa katika hizi nchi zote zinahitajika ziende pale, lakini wao wameng'ang'ania, wamesema hapana, hatuwezi kuwakubalia waje kati ya Turkey na nchi hizi nyingine, kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa kwenye kipindi kigumu, au watu ndo watu walikuwa wanawasapoti wale Hamas, na sasa hivi hata wakija pale inawezekana wakawa wanawapa company. Tuangalie habari yetu ya mwisho ambayo Israeli sasa hivi amewapa ruhusa Egypt matingatinga yao yaingie kule waanze kufanya kazi, kwa sababu hayo matingatinga wako pale na Al-Qassam wakiwa wanatafuta ile mili ya Waisraeli waliokufa pale, wale mahostage walikuwa wametekwa. Tuangalie video wanafanya nini. Unaona Waisraeli baada ya kuwaruhusu Egypt waingie pale Gaza kwenda kuchimba ile mili ya wa hostage wale walikuwa wametekwa na Hamas, sasa hivi wamepewa ruhusa, Egypt ndio inafanya hiyo kazi. Licha Egypt ilikuwa iko pale, Turkey ilikuwa iko pale, lakini sasa hivi ndiyo kazi inaendelea vizuri sana, na kila wakati Rais Donald Trump anawakatazia kabisa Waisraeli wasirudishe vita tena, na hiyo ndio kitu kikubwa sana. Rais Donald Trump anaipigania vita kweli kweli ili sijirudie. Hayo yashatokea zamani, lakini sasa hivi anasema sitaki yajirudie tena. Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video.